Tayari kusikia sauti yako. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mhubiri wetu alialikwa na idara ya wanaume ni Mchungaji Mwaigwisya kutoka PHM kama sijakosea hapa mjini. Ni kwa sababu yeye pia ni familia hii ya kwetu ambayo Mungu ametuunganisha pamoja. Lakini wanaume waliona ni vema baba yetu aseme pamoja na wanaume na wachungaji ambao wanatarajia pia kuwekwa wakfu. Atakaposema tukae ndio tutakapokaa. Karibu mchungaji, Mungu akubariki.
Amen. Tukae. Nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kumshukuru Mungu kutujalia wote kuwepo hapa. Lakini ni pili, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Bishop wa kanisa hili Ex Fellowship Church Tanzania kunialika mimi ndugu yake nije hapa kwa shughuli hii ya leo maalum inayompa Mungu tukufu. Lakini sambamba na kumshukuru yeye, pia nimshukuru mchungaji mkuu hapa, senior pastor, kwa kushirikiana na Bishop kunialika. Nimefurahi sana sana. Lakini furaha yangu ya leo ni kubwa sana kuona ndugu zangu kutoka Tukuyu. Kwa sababu mimi ninatoka Tukuyu, kijiji jirani kabisa na Kimbela kinaitwa Maswisa. Ni ng'ambo yake, unaangalia tu ng'ambo pale ukoo wa kina Mwaigwisya. Na shule yangu ya msingi nimesoma pale Kimbela. Hilo kanisa jirani tu na shule hapo hapo, kama mabadiliko hayajatokea. Na niliingia pale darasa la kwanza mwaka 65. Kwa hiyo ni shule yangu ile Maswisa, navuka mto naingia nyumbani. Ninawaponya vijo watata na wajuu huko. Bwana Yesu asifiwe. Ya, namshukuru sana Mungu. Ni mchungaji wa kanisa la PHM kama nilivyosema, sio mbali kutoka hapa, ni kutembea tu kwa mguu. Na Mwaisumbe na mama ni ndugu zangu, tumefahamiana kama watumishi wa Mungu katika mji wa Iringa muda mrefu, lakini tumefahamiana sana mwaka jana kwa namna ya kuwa ndugu sasa, baada ya kijana wao na binti yangu sisi kusherehekea harusi yao mwaka jana mahali hapa. Kwa hiyo hiyo imetufanya tuwe ndugu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninamshukuru Mungu, na ninazo salamu kutoka kwa mama. Yeye nimemwacha kanisani, mimi nimekuja hapa kumwakilisha. Anawasalimia sana Bishop. Anawasalimia sana na amefurahi sana kwamba kuna sherehe hii ya wanaume, lakini pia watu kuwekwa wakfu kazini mwa Bwana. Mungu awabariki sana. Tunaokoa muda, sitaongea sana, tupate neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma maandiko matatu kwa mfululizo, alafu nitamalizia kwa kuyaelezea moja baada ya lingine. Bishop ameomba. Tufungue katika kitabu cha Wakolosai mlango wa 3. Wakolosai mlango wa 3. Mstari ule wa 23 peke yake. Alafu baada hapo tutaenda pia kusoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 31. Hapa nasema hivi, nisome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wakolosai 3 mstari ule wa 23. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama Bwana wala si kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu. Alafu Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 10 mstari na wenyewe mmoja tu, wa 31. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 31. Biblia inasema hivi: basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Twende katika kitabu cha pili cha Samueli. Kitabu cha pili cha Samueli mlango ule wa 6. Na vitabu viwili sasa, kitabu cha pili Samueli wa pili mlango ule wa 6. Nitasoma mstari wa 14 na wa 21. Mstari wa 14 unasema hivi: Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi alikuwa amevaa naivera, kwa sababu Mungu yuko pale. Yaani sanduku liko pale, maana yake linaonyesha Mungu. Akabarikiwa sana yule ndugu, hata kama sio Mwisraeli. Daudi mtu wa Mungu na kiongozi katika Israeli baada ya Sauli, akatamani lile sanduku litoke kwa yule mtu lije katika mji wa Daudi Sayuni, ili Mungu awepo pamoja nao. Ukafanyika utaratibu, wakalifuata lile sanduku, wakalitoa katika nyumba ya yule mtu. Nafikiri alisikitika kidogo kwa sababu alikuwa anakula baraka ya uwepo ule, lakini hakuwa na namna kwa sababu Mfalme Daudi amesema tunalitaka hilo sanduku. Wakalileta. Walipolileta pia pale juu mstari 18 anasema kwamba Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. Yaani kilindi cha furaha yake kilijaa. Anajisikia vizuri, Mungu sasa atakuwepo pamoja nami katika mji wa Daudi, kule ambako alizaliwa hata Yesu. Malaika Gabriel anasema katika mji wa Daudi kuna habari njema, mtoto amezaliwa. Kwa hiyo akacheza kwa nguvu zake zote. Kucheza ni jambo la baraka. Hata ukisoma Zaburi 150 mstari wa 4 anasema tutamsifu kwa matari na kucheza. Kucheza sio dhambi, ila sasa tutacheza mbele za Bwana kama Daudi. Haleluya. Pale chini 21 anasema alipocheza kwa namna ile, mke wake Mikali akasema, we ni mfalme, aibu hii ya nini? Unacheza cheza mbele ya watu wanakupa, unafanya nini? Akamwambia Mikali, mke wangu, ilikuwa mbele za Bwana. Sikuwa namchezea mtu. Ilikuwa mbele za Bwana. Na mtu anapofanya kitu mbele za Bwana hana aibu. Na mtu anapofanya kitu mbele za Bwana haogopi mtu, kwa sababu anafanya lile jambo kama kwa Bwana, si kwa wanadamu. Akasema, mke wangu, ilikuwa mbele za Bwana, uniwie radhi, nikashindwa kujizuia. Maana sanduku la Bwana ambalo nimelitamani miaka mingi limekuja. Kwa nini nisishangilie? Kwa nini nisirukeruke? Kwa nini nisimtukuze Mungu? Haleluya. Biblia inasema yule mwanamke sijui akuelewa, akawa tasa hakuzaa mtoto. Mungu alikasirika kwamba huyu mume wako ambaye ni mfalme ananifurahia mimi, ananichezea mimi, ananihimidi mimi, anafurahia uwepo wangu, niwepo katikati yake. Wewe unaona aibu na anakuambia ni mbele za Bwana. Nafikiri baadaye bado hakuelewa, mnong'ono uliendelea, hata kama unasema mbele za Bwana haifai. Mungu akakasirika, hakuzaa mtoto, akawa tasa. Tunafanya mbele za Bwana. Haleluya. Nimefurahi wanaume mmezinduka leo. Nimetamani sana Bishop, tutafanya mambo yetu wanaume kama mbele za Bwana. Haleluya. Na tutawapenda wake zetu kwa sababu Bwana wetu amesema. Hatuwapendi kwa sura tu, kwa sababu tumewaoa, ni wake zetu. Bwana anasema tuwapende kwa sababu Bwana wetu ndiye tunayetaka kumpendeza. Na wake zetu pia mtutii. Haleluya. Mtatutii kwa Sababu mnafanya mbele za Bwana. Na watoto wetu pia mtatutii, maana tumewazaa. Fanyeni hivyo kwa sababu mnafanya mbele za Bwana. Haleluya. Kama upo house boy, house girl hapa unafanya kazi kwa mtu, usifanye kwa sababu wale watu sijui. Hebu mtazame huyo ambaye amekupa pumzi na uhai. Hebu waheshimu hawa ambao unafanya kazi kwao, kwa sababu unamtazama Mungu wako na unafanya hayo kwa sababu Mungu wako ndiye ambaye lengo umtukuze na umpendeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapa tufanye kwa ajili ya Bwana. Tusitoke hapo. Amina, watu wa Mungu. Kabisa. Mimi nimejisikia vizuri sana mahali hapa. Nimejisikia vizuri kwa sababu kuna uhuru, kuna jamani, watu wasiomjua Mungu, wasiopenda kanisani, wasiopenda kumcha Mungu wanafanya mambo yao huko. Nao wache wana zamu yao huko. Tunaendelea kuwaombea waje kwa huyu Bwana tuliye naye, wafanye kwa Bwana wetu. Vipaji vije kanisani, karama zije kanisani. Nimefurahi mzee wangu kwamba ni mwimbaji toka zamani. Mimi pia mzee wangu, mimi ni mwalimu mstaafu kama wewe. Nimefundisha sana na sasa nimestaafu, ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu tukifanya mbele zake, nimalizie, anafurahi Mungu. Nilipokuwa mwalimu, mimi nilikuwa mwalimu wa hesabu na somo la kemia. Kwa kawaida si mnafahamu wote tumeenda shuleni, huwezi kufanya mwanafunzi kazi zote darasani. Unampa mtoto kwamba hizi ni kazi za nyumbani, homework. Si ndio jamani? Sema hesabu hizi 5 au 10 kafanye we mtoto nyumbani. Alafu sisi walimu tunakuwa wajanja kidogo. Tunasema wewe monitor, kiongozi wa darasa, unakusanya ile tu mnaingia darasani. Ile tu mnaingia darasani unakusanya daftari na listaka ofisini. Unajua kwa nini? Tunataka wale wanaonakili za kazi kwa wenzao wasipate nafasi. Manake ukiacha tu dakika 10, 15, huyu ambaye ni mvivu wa kuandika nyumbani anachukua daftari la mwenzake ananakili vile vile. Kwa hiyo kama alikosa aliye nakili kwake na yeye anakosa, kama alipata yote na yeye anapata. Sasa huo ni udanganyifu. Kwa kusanya mapema. Sasa nataka kusema ni hivi. Mimi kama mwalimu naruhusiwa kumwadhibu mwanafunzi mvivu, si ndio? Lakini kwa kiasi, humuumizi. Nilikuwa nakuwa na wanafunzi ambao ni waaminifu, anakwenda anafanya kazi yake, hesabu zake vizuri, analeta, nafurahi sana. Lakini wapo wengine anafanya nusu ya yale maswali, wapo wengine afanye kabisa, na ukimuuliza na kudanganya. Unajua tu ananidanganya, nilipewa kazi nyingi sijui na nini, ni uongo tu. Sasa ninachotaka kusema ni hivi, sikuwahi kumwadhibu mwanafunzi yoyote ambaye alifanya yale maswali yote, hata kama amekosa yote, huwa mimi nilikuwa simwadhibu. Nitakwambia kwa nini. Amekosa yote, labda yako 10, amekosa yote kabisa, 0 kwa 10, simwadhibu kabisa. Ila mwanafunzi ambaye hajafanya ndo nampa adhabu. Huyo nampa adhabu. Kwanza ukimwadhibu mwanafunzi aliyekosa huyu, jamani, hatufanani akili. Ile inanisaidia tu mwalimu kwamba huyu nahitaji kumsaidia. Mwalimu ni mlezi. Amekosa sio kwamba alitaka kukosa. Hakuna anayependa kukosa. Manake haya maswali yamemuia ugumu. Manake uelewa hili somo nirudie kufundisha. Ukimwadhibu manake unampa adhabu mara mbili. Kwanza ile sifuri tu yenyewe inamtisha. Alafu unampiga na viboko tena. Yaani huyu unamfanya sasa shule ione chungu. Hatufanyi hivyo. Kwa mimi simwadhibu. Ila asiyefanya huyo namwadhibu. Kwa sababu sasa yeye ni mvivu. Hataki ni mwalimu nifurahi kumfundisha. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile na sisi wakati mwingine tunaweza kushindwa mawili matatu kwa Mungu. Hawezi kukuadhibu, atatafuta namna ya kukusaidia. Atatafuta namna ya kukujenga. Lakini kama hufanyi mambo kwa Bwana vizuri, Mungu na yeye baraka zake tutakosa. Na mwanafunzi mwingine siku moja nakumbuka alifanya maswali yake, walikuwa wawili, akapata maswali yote, ilikuwa ni mtihani test. Akapata yote. Mwingine naye akapata yote. Mmoja kaandika 100 kwa 100, mmoja kaandika 105 kwa 100. Huyu mmoja kaandika 100 kwa 100, huyu mwingine 105 kwa 100. Sasa wanaangalia, leo umepata ngapi? Nimepata hivi. Wakanijia wote wawili, walikuwa wazuri darasani.
Tunashukuru tumepata maswali vizuri na nini, lakini umekosea hapa, badala ya kumwandikia huyu 100 kwa 100 amepata kama umeandika 105 kwa 100. Kikawaida huwa haipo 105, mimi nilieleweka tu pale. Kilichofanya nifanye hivyo, ya, tukifanya vizuri kwa Mungu, jamani, Mungu anafurahi. Mungu anafurahi, umeimba vizuri, umehubiri vizuri, umenenda vizuri, umesimamia vizuri. Unasikia wachungaji mnaobariki leo, kasimamieni vizuri, Mungu anafurahi, atakutembelea. Nikamwambia yule mwenzake, maana alisikia vibaya kwamba sasa huyu mbona umempa? Nilipoongeza ile 5, niliona amepata maswali yote yale sawa kabisa, lakini mwandiko wake pia ulinifurahisha. Mwandiko wake alivyopanga ulinifurahisha. Akasema jamani, hivi nifanye nini ili huyu mtu nionyeshe kwamba nimefurahi? Tofauti na huyu, huyu amepata zote, lakini mwandiko wenyewe mara kushoto mara kulia. Lakini huyu amepanga vizuri, majibu amepiga mistari. Nikafurahi. Nikasema huyu 100 hazitoshi. Kwa 105 kwa 100. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ukifanya vizuri anafanya zaidi hata vile ambavyo ni tofauti na kanuni. Hata tofauti na kanuni. Yesu akasema, wewe mama, mimi siwezi kumpa mbwa chakula cha watoto. Yule mama akasema sawa. Sawa, sasa siwezi. Sasa lakini Bwana, mwanangu anaumwa. Hata mbwa wanakula makombo chini ya meza za bwana zao. Si unipe hayo makombo. Ikabidi Yesu afanye kitu ambacho hakupanga. Akasema, mama, imani yako ni kubwa. Imani yako ni kubwa mno na unyenyekevu wako ni mkubwa mno. Yaani makombo kama yapo, upo tayari ili mtoto wako apone. Pokea uponyaji sasa na kuamini kwako. Pokea uponyaji. Pokea. Mungu aweza kufanya mambo ambayo hakupanga kwa sababu amefurahiwa na hali yako ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye kama kwa Bwana, sio kama kwa Mwaigwisya, sio kama kwa Mwaisumbe. Kutuheshimu tatuheshimu, ni watumishi wa Mungu, ametupaka mafuta, tunasimamia kazi, tunakuombea, lakini fanya kama kwa Bwana. Haleluya. Simama tumshukuru Mungu. Simama tumshukuru Mungu. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunatamani sana tufanye kwa ajili yako wewe. Tunatamani sana tukutukuze wewe. Wewe uwe namba moja katika maisha yako. Asante kwa neema uliyotupa, na asante kwa sababu Mungu tumebarikiwa kuwepo mahali hapa. Ni kwa sababu watoto wako wote tulivyokusanyika, kila mmoja alikuja afanye mbele za uso wako. Na alipofanya mbele za uso wako, kupitia uimbaji, kupitia maombi, kupitia shuhuda, kupitia salamu, Bwana tumebarikiwa, tumejisikia vizuri. Tunakutukuza wewe kwa sababu wewe ni wa kwanza, tena wewe ni wa mwisho. Hapo katikati hayupo mwingine. Tunakaa kwako na kukutazama wewe na kukusubiri wewe. Hata siku hii ya leo ni njema kama nini Bwana, kwa sababu ni siku ya utukufu ambapo watumishi wako wanakuja mbele zako wakafanya kazi yako kama kwako Mungu na sio kama kwa mwanadamu. Nakushukuru kunipa neema hii kusimama katikati ya kusanyiko la watoto wako. Pokea sifa na utukufu sawasawa na makusudi yako. Katika jina lako Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo naomba na kushukuru.